Niko na mama yangu hapa Bi Msuji, si ndio? Binti Msumi bana, mimi unajua mimi mtu wa pwani. Kuna maneno ni magumu. Lakini niko naye hapa na machacha kumoja. Mama, shikamoo.
Marahaba za kazi baba.
Kwema?
Kwema tu mzima.
Mzima. Watu wengi wanakufurahia kwenye Kombolela, lakini la ile sini yako ile usiku unaruka kidogo wa. Kuna namna watu wanakuchukulia ni mtu wa hizo mambo kweli.
Wapo ambao wananichukulia mimi hiyo kazi huwa nafanya. Lakini si kweli. Ni kazi tu kwa sababu ni character ambayo nimepewa na producer wangu, basi inabidi niitendee haki.
Lakini inakuletea labda shida yoyote sometimes watu kukutania mtaani.
Inanipa shida. Lakini kwa sababu unajua mimi ni kazi, basi siwezi nikachukia. Watu wengine huwa wananichukulia kweli. Mimi hiyo kazi nafanya, lakini jamani mimi hiyo kazi sifanyi. Ni kazi kwa sababu producer wangu ameshaniandikia script na ndio karakta yangu niliyoibeba, nina haki ya kuitendea haki.
Kuna sini moja ulikuwa umemkalia nani yule juu Kobix, ili trend pia uliona?
Nimeiona ndio. Nimeiona.
Unaonaje watu hivyo vute picha labda ungekuwa ndo kazi yako, unahisi ungeweza mtu kama yule?
Na mashabiki wengi wameipenda ile sini. Wameipenda sana na wengi wamenipa hongera kwa kazi ambayo nilifanya katika ile sini.
Katika Kombolela, sini ipi ambayo ilikuwa ngumu sana kwako wewe lakini ulikomoa ukaiweza?
Yaani mimi kiukweli jamani, kwangu mimi jamani hakuna sini ambayo ni ngumu. Yaani mimi sijui nikoje, sijui. Yaani mimi sini yoyote ambayo ninayopewa kwangu haina ugumu. Ili mradi ukiwa umeipenda kazi yako na iko kwenye damu basi unafanya. Unaambiwa msanii usikubali kushindwa, kubali kushinda. Ndio mimi sasa.
Kuna time unaonekana mwema sana lakini kumbe ndo mtu anayebomoa mazingira sana. Hii haikupi tabu yote kuigiza pande zote mbili?
Mimi hainipi tabu. Mtu lazima uume huku unapuliza. Huku unauma alafu huku unapuliza. Yaani usitaki kuwa sio mwema moja kwa moja, hapana. Kuna kipindi kweli mimi nakuwa mwema, lakini kuna kipindi ukiingia katika anga zangu mimi sie.
Na kuburuza.
Nakuburuza kabisa.
Sawa. Sini yako ipi ambayo unaipenda sana katika hizi zote ambazo umeigiza?
Sini ambayo nilioipenda sana katika hizi ni ile sini ambayo nilikuwa niko chumbani na mume wangu Mzee Kikala, nikawa namfokea sana kuhusu watoto wake.
Hiyo ndio unaipenda sana.
Ndio naipenda. Sababu watoto wake ni mafedhuli, watoto wake yeye kila wanachomwambia basi yeye anafuatisha watoto wake, anashindwa kunisikiliza mimi mkewe.
Na kuna moja mimi
Kwa hiyo mimi hiyo ndio lazima nilikuwa nimjie juu kwa kile ambacho anachokipenda yeye, ilikuwa anatakiwa anisikilize mimi, mimi ndio mke, sio watoto.
asikize roho.
Aisikilize roho yake
Unampikia, unaweza kumwekea sumu unajua.
sana sana.
Lakini ndio usiku unaruka.
Usiku lazima niruke. Wao wakinipiga mimi mchana, mimi usiku nawamaliza.
Nilipenda sini moja kwa unamwomba msamaha mume wako, nikasema wanawake wote wangekuwa wanaomba msamaha hivi ingekuwa noma.
Na ile pale nilikuwa naomba msamaha huku nampuliza kwa sababu nilikuwa naomba msamaha wa kinafiki. Kwa sababu kweli mimi nilishaibumbulua ile usia wake, nikauchukua nikaenda kuwapa watoto wake. Sasa yeye kitendo kile akawa hajakifurahia. Kwa sababu katika ule usia kuna baadhi ya watoto na mjukuu ambaye amemweka mle, wengine hakuwaweka katika ule usia. Sasa watoto ambao wakina Mwadawa kwa sababu wao hawakuwekwa katika ule usia, wao wakawa wamekuja juu. Kwa hiyo mume wangu Mzee Kikala akawa kupenda na nina haki ya kumwomba msamaha kwa sababu nilikuwa najua sasa hapa ndoa yangu ndipo inapoishia, lakini Mwenyezi Mungu ni mwema bwana. Mpaka leo bado nipo kwenye ndoa.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho ungetamani mashabiki wajue wa Kombolela kuhusu wewe na hawakijui, pengine labda na kuhukumu na kukichukulia juu kwa juu?
Mashabiki wa Kombolela, kitu ambacho sichokijua kwangu jamani, mimi sio mchawi. Mimi ni mtu mmoja mzuri sana. Kwanza ni mpole, mkarimu, napenda sana kucheka na watu. Napenda kuongea na watu.
Okay. Sawa, tuhamie kidogo katika dunia. Vipi biashara inalipa ile ya kuuza vijana?
Biashara ile inalipa na ndio maana nimezidi kuchukua vijana wengi, nimezidi kuwajaza katika dangulo langu. Manake lile ni dangulo, pamoja nimekodisha nyumba nzuri, nimewajaza wavulana, manake lile ni dangulo kama madanguro mengine. Kwa hiyo mimi nimechukua vijana, nimewajaza pale na biashara inalipa, kwa sababu akija mwanamama kumtaka mvulana, kwa sababu wako wanawake wenzetu ambao wanahitaji vijana kama wale. Unaambiwa sio lazima mwanamume Akutongoze, hata mwanamke pia ana uwezo wa kukutongoza wewe. Kwa hiyo unapokuja unanipa pesa yangu na kutolea kijana, unaondoka naye wakati pesa yangu ishashika mkononi.
Kijana anaenda kufanya shughuli.
Kijana anaenda kufanya shughuli.
Kwa hiyo Jordan alitokea huko huko, ile ulimuelewa.
Jordan alitokea huko, tuseme kama hakutoka, kwa sababu Jordan mimi ndio nilomtongoza. Lakini wakati huo sasa sijaanza biashara ile ya vijana. Jordan mimi nilimkuta tu mtaani, nikatokea kumpenda, nikamueleza hisia zangu, basi ndio tukawa tuko pamoja.
Kosa kumwadisia Bifeti.
Kosa kumhadisia Bifeti kwa sababu mimi yule ni rafiki yangu, nilimwamini kwa asilimia kubwa tu, kwa sababu mambo mengi ya biashara nafanya na yeye. Kumbe nimemsifia katika nafsi yake na yeye anamtamani. Basi ikabidi na yeye ndo azunguke mbuyu. Ikabidi na yeye sasa apige ndogo ndogo, Jordan akamkubalia, si unajua na yule sasa kwa sababu ni mwanamume.
Kijana.
Ni mwanamume alafu bado ni kijana, basi huko anataka huko anataka. Kwa hiyo alikuwa anataka kuvuna huku na huku. Lakini mwisho wa siku kaangukia poa.
Wote mmemwa. Ile nyumba mmempa.
Mimi nyumba sijamnunulia, ila Bifeti alimnunulia. Bifeti alimnunulia.
Kwa hajapata hasara.
Atajijua mwenyewe kama kapata hasara hajapata hasara, sasa ni yeye.
Binti yenu Vai mlimpa ushauri lakini hakutaka kusikia. Kutwa analia tu.
Lazima alie kwa sababu kwanza sisi Vai ndo tulimpotosha na Vai ndo ilifikia mwisho wa siku ndo tumemharibia ndoa yake, kwa sababu sisi ni wakina mama kweli wa vikoba, na vikoba vyetu ni vile vikoba vikubwa ambavyo mabiashara yetu sisi ni makubwa, tunapeana magari, tunapeana majumba. Lakini sasa ushauri ambao tulikuwa tunampa Vai ule ulikuwa sio ushauri wa kumpa msichana mtu mwenye ndoa yake alafu kumpotosha. Unampa ushauri mzuri ili asipoteke kwenye ndoa yake. Lakini sisi mwisho wa siku ilifikia hatua mpaka Manyanya sasa akawa anataka kumsaliti mke wake. Lakini sasa ilifikia mwisho wa siku Vai baada ya kumletea yani hampi mume wake yani hamuendo kwa wastani, yani hamuendo, hana kauli nzuri kwa mume, basi mwisho wa siku naye Manyanya akaamua kutafuta nyumba ndogo ili iweze kumsaidia.
Okay. Sawa. Uwepo wa Bistara kwenye dunia umefurahia?
Vibaya sana sana, zaidi ya sana, kwa sababu baada ya kuniambia bwana sisi tunamtaka Bista namba, basi mimi nikapa namba kwa sababu ni mwenzangu, ikabidi naye aje atoe support huko katika dunia. Lakini Bista wamempokea vizuri, na Bista sasa na yeye wamempokea vizuri mashabiki wa dunia na wamemfurahia kwa kweli. Kwa hiyo tupo naye, unapo simnyime mwenzio riziki, mwenzako anapohitajika sehemu na wewe kama upo basi unatoa support kwake yeye. Maanake kila binadamu Mwenyezi Mungu jinsi alivyomwandikia riziki yake anaipatia wapi.
Okay. Sawa. Unamfuatiliaga Crown pia?
Clown hapana, simfuatilii. Simfuatilii kwa kweli. Kwa sababu mimi nakuwa muda wote niko busy sana.
Yaani umfuatilii kwa sababu tu ya ubize.
Ya ubize, yani simfuatilii kwa sababu ya ubize. Kwa sababu sina muda ule wa kukaa na kuangalia, yani ni siku moja moja sana nikae na kuangalia TV au na kuangalia YouTube, yani hivyo. Lakini sina muda huo.
Lakini unajua kama tamthilia yake mpya inaitwa Sikitu.
Sijawahi kuiona. Na ndio kwanza nakusikia wewe, lakini sijawahi kumfuatilia kwa kweli kiundani. Labda sasa nianze kukaa na kuanza kumfuatilia.
Lakini ikitokea fursa ya kufanya naye kazi, unafanya naye kazi.
Mimi kikubwa ninachojali kwangu mimi ni maslahi ya kwangu mimi, kwa sababu mimi nafanya kazi kwa kutafuta. Atakaponihitaji huyo bwana Crown, basi mimi nakwenda kufanya, mradi tusaini tu mkataba bwana, hivi hivi 1 2 3, mimi nakwenda kufanya kazi. Sina shida kwa sababu mimi ni msanii ambaye natafuta kote kote. Huyu mtu akinihitaji huko naenda kupiga kazi, narudi huko napiga kazi, narudi huko napiga kazi.
Sawa, mimi mamangu nakushukuru sana. Nisikuache, niache ukalili script maana kazi yako ngumu.
Sana zaidi ya sana tena. Maanake kukariri ndugu yangu na kwenda kufanya kazi sio mchezo.
Sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.